Mimi niseme tu kwanza kwamba mtu haki yake mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Dr. Mwinyi amefanya mingi makubwa ndani ya miaka hii mitano, si kiwilaya si kimkoa. Nikizungumzia ndani ya mkoa, kuna shule kubwa ambazo hatukutarajia kama zitajengwa katika maeneo ambayo ni muhimu sana kujengwa zile mashule. Kwanza ni maeneo makubwa ya Kojani. Juzi tumefungua skuli ambayo mimi niseme ni skuli ya aina yake ambayo imejengwa kwa ndani ya Kojani, na kuna jengo la hospitali liko very soon ndani ya Kojani litafunguliwa. Mwenye macho haambiwi tazama, lakini kuna maeneo ya shule, ya hospitali ambazo zimejengwa ndani ya wilaya zetu hatukutarajia kama zitajengwa, lakini sasa hivi tuna vituo ambavyo tukisema kwamba ni wilaya wakati ni vituo vidogo vidogo vya afya, basi tunaweza kusema kituo hichi ni cha wilaya. Na kuna mambo mengi sana ambayo Dr. Mwinyi anatarajia kuyafanya. Moja ni bandari ya Wete. Ni kilio kikubwa sana cha wananchi wa wilaya ya Wete. Tunamuomba sana Dr. Mwinyi hili alitekeleze kwa haraka, kwa sababu wananchi wanapata shida. Distance ya kutoka hapa na mkoani kufuata swala lazima la bandari kidogo ni gumu. Mimi nimpongeze sana Dr. Mwinyi kwa sababu kuna mambo mazuri mingi mingi ameyafanya. Tukisema kwenye maendeleo ya miundombinu ya barabara, nayo iko vizuri sana. Yaani tunamalizia kesho kutwa barabara yetu anakuja kuifungua yeye, ni jambo moja la faraja kweli kweli. Sasa hivi baada ya kuzungumkia kupitia njia mpya ilikuwa ya zamani, sasa tunapitia kongwe ambayo ni mpya, ambayo ni kutoka Limbani mpaka Maili Tano. Ile ni jambo moja la faraja sana.